Tabora, karibu Toronto.
Kiukweli kwanza sio jambo rahisi na sio jepesi, kwa sababu ukiangalia ni michuano ya nje ambayo inakuwa kila timu imejiandaa vizuri kwa ajili ya kushiriki kwenye mashindano haya. Kwa hiyo swala la kuona timu ya Yanga, Azam na Simba pamoja na Singida Black Star ambao wamepata ushindi, tena sio ushindi tu, ugenini 1-0, 2-0 na 3-0.
1-0.
Zote hizo zimechagiza kuleta hamasa kuonekana kwamba Tanzania sio tu tunashiriki bali tunaweza tukatoa ushindani na kuweza kufikia katika malengo ambayo tunatarajia. Na kama mnavyoniona, damu yangu ni nyekundu, kwa hiyo mimi ni mnyama halisi.
Mm. Mm.
Huwezi kumzuia mtu kusema kwa sababu ni hiari yake, lakini ninachokifahamu mimi ni kwamba kila timu ina malengo yake na kulingana na mpinzani unayokutana naye. Huwezi ukahitaji uone kile unachokihitaji wakati benchi la ufundi limeshaona aina ya mpinzani naye kabiliana naye. Kwa hiyo ikahitaji kucheza kwa ajili ya kutafuta ushindi nje ya performance ambayo unaweza ukaiona kwa nje ni nzuri au mbaya. Kwa hiyo kilichokuwa kinatafutwa ni ushindi, ukizingatia kwamba sasa hivi ni kwenye michuano hatua ya mtoano. Kwa hiyo unaweza ukacheza vizuri lakini mwenzako akashinda, mwisho wa siku katolewa, lakini mwingine aliyecheza vibaya akishinda, basi akapata nafasi ya kuendelea. Kwa hiyo kikubwa kinachoangaliwa hapa sasa hivi ilikuwa ni ushindi. Kwa hiyo tuwapongeze nje ya kubeza. Na nafikiri hiyo ni hamasa kubwa, kwa sababu kutoa shilingi milioni 5 kwa kila goli, hiyo inawapa hamasa na motisha kubwa kwa wachezaji kuona kwamba kuna kitu nje ya posho au mshahara kwamba kinaweza kikapatikana baada ya kucheza mpira. Kwa hiyo ni hamasa nzuri, mimi napongeza kwa hilo.
Kitu ambacho nazungumza katika hizo timu kimefanya timu zote tatu zimefanya vizuri sana, kwa sababu ukiangalia mechi aliyocheza Yanga ameshinda goli 3 akiwa ugenini. Ameonyesha moyo mkubwa sana wa kucheza vizuri kule aliko. Pia tunaangalia Simba naye amecheza vizuri ugenini kule na ameshinda goli 1 na amerudi hapa. Lakini mimi naamini katika hizo timu zote paka Azam na Singida wanajitahidi sana kufanya vizuri, maana naona katika listi yangu nikiangalia timu zimekuwa ni nne ambazo zimefanya vizuri. Tunajengea kitu kikubwa sana Tanzania hapa, na watu wengi wamekuwa wanauliza, yani mechi tulizocheza wakisikia ni timu kutoka wapi Tanzania, wengi wamekuwa wanajipanga kabisa katika mechi ya marudiano. Na mechi ya marudiano nadhani tutakuwepo hapa nyumbani. Tukichezea hapa nyumbani tutacheza vizuri zaidi kuliko ugenini, kwa sababu tutakuwa na furaha, tuko nyumbani, tutakuwa na washabiki wengi ambao tutakuwa tunashabikia ile timu zetu Simba, Yanga. Kama mimi ni mwana Yanga, lakini kwa matendo ambayo yanatokea katika hizi timu zingine nimekuwa napenda, kwa sababu pale ndo tunazidi kujiwekea majina makubwa katika nchi zingine, wanazidi kutujua na kutufuatilia zaidi. Pia wachezaji wetu wa ndani watakuwa wanahitajika kusajiliwa katika timu zingine kwa sababu tunacheza vizuri kabisa. Nimependa sana, ndio maana wakati mwingine nikiwa naangalia mpira huo, uwe wa Simba, uwe wa Yanga, uwe wa Azamu, wa Singida, siweki kushangilia ile timu ya mpinzani, nashangilia timu ambayo imetoka kwetu, nashangilia kwa sababu inafanya vizuri. Kuweka mapenzi labda tukicheza Simba na Yanga, hapo ndio naweza kuweka mapenzi, lakini zikicheza hizi nchi zingine, kiukweli nimekuwa nafurahia timu zinazotoka kwetu. Ndio maana nimekuwa watu wanashangaa, unakuta naiombea timu ya Simba, mimi ni mwana Yanga, naiombea Azam, naiombea Singida, kwa sababu nataka tujulikane. Ndio maana hadi mama ameingilia kwetu na ametuambia kwamba ukishinda goli moja kuna hela ambayo ameahidi mama, ukishinda goli ngapi? Ameweka hela ile. Kwa hiyo tumekuwa tunapenda kile kitu, mama mwenyewe anaonesha nguvu kwamba anataka nchi yake ifikie wapi, ijulikane na watu tufanye vizuri, ndio maana anaongeza nguvu. Na sisi tukishaidiwa hivyo kitu kama hiki hapo, nazidi kufanya vizuri zaidi, na ili mama aheshimike na sisi tuheshimike, tujulikane na watu wetu wa ndani waweze kusajiliwa sehemu nyingine. Kiukweli naipenda sana Tanzania yangu, naikubali na timu zangu zote zilizopo hapa, nazikubali sana. Mapenzi naikaga tu tukicheza sisi kwa sisi ambao tuko hapa, lakini tukienda sehemu nyingine lazima nijitahidi kushangilia timu yetu iliyotoka huku, iwe Singida, iwe Azamu, iwe Simba, iwe Yanga. Napenda sana zicheze vizuri kule, zifanye vizuri. Nimekuwa najiuliza kama kule tuliweza kushinda goli moja Simba, sidhani kama wakija Tanzania hapa kama tutashinda ile ile moja. Hamna, tutaongeza zaidi kwa sababu ni nyumbani, washabiki kibao tutakuwepo, tunashangilia, nguvu itakuwepo, na Yanga pia watafanya vile vile, Azam pia ni vile vile, mambo yatakuwa mazuri sana.
Mimi nazungumza kwamba katika timu zetu tulifanya vizuri, lakini ukiangalia hatukuwa vizuri sana, ila ninachokiomba mimi kwangu, timu zetu zijitahidi.
Unaona, unaweza ukashangaa kule, kwa mfano Simba katoka 1-1 bila kule, wakaja wakapindua matokeo hapa. Yanga tumetoka tumewapiga 3 kule, wakaja wakatupiga 4. Hayo ni matokeo dakika 90. Umeona? Ila ukiangalia sana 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 timu zetu bado hazijawa vizuri. Tunajitahidi lakini kuna muda mwingine tunapoteana ndani ya hizi timu. Singida na Azam. Mimi nawazungumzia kwamba wajitahidi tu. Wajitahidi, ila nani Singida wanaweza wakashinda. Azam sio na wenyewe wako vizuri sana. Sema tu ni uzoefu wenzetu, timu zetu hizi ni wazoefu wa michezo. Ndio tatizo. Tunakuja kushindia kwenye uzoefu kwamba kwa mfano kama hivi ukiangalia saizi Simba wenzetu hao wana Simba, kocha wao ndio hivyo tena, sijui analeta kocha gani. Unaona? Walikuwa wanatakiwa wavute subira, yule kocha wamwache kwanza. Ndani ya ushindi huu waliochukua wa huko nje, na maana angeendelea kuwepo. Sasa saizi wanasema kwamba kocha hatakiwi tena. Anaongeza kitu na anawapa hamasa kubwa sana. Na utoaji wa hizo hela ndio anaosababisha timu zinafanya vizuri. Kwa sababu watu wanajituma, unaona? Mtu kwa mfano anaenda kucheza anasema kwamba hapa tukishinda sisi tayari tumepata pesa. Lazima mtu ajitume, anafanya vizuri na aendelee kuwapa motisha hao wachezaji ili na wenyewe waendelee kufanya vizuri. Mwisho wake kuna siku unaweza ukasikia wananchi wamechukua klabu bingwa. Yanga alicheza na fainali kombe la Luza, na Simba mwaka jana msimu umepita nao wamecheza, lakini wao angalau ndio hivyo, lakini walicheza, walifika. Ni jambo la kawaida kwa sababu sisi saizi haturudi nyuma, tunaenda mbele. Hiyo ndio maana inaitwa daima mbele daima, nyuma mwiko. Timu zote saizi zinaenda mbele, sio zinarudi nyuma. Hamna timu iliyorudi nyuma hata moja.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.